Siku chache baada ya kujifungua pacha wanne katika hospitali ya halmashauri ya mji Korogwe Magunga na kufikisha jumla ya watoto 7, Mariam Shemaheze mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kijiji cha Kwamatuku wilayani Handeni mkoani Tanga, ameanza kupokea msaada wa vifaa muhimu vya watoto kutoka kwa wadau mbalimbali waliojitokeza hospitali hapo. Mariam aliweka wazi kuwa kulea watoto wanne kwa wakati mmoja ni jukumu zito linalohitaji msaada wa hali na mali. Kupitia ombi lake kwa wananchi na wadau, aliwataka wenye uwezo kujitokeza kumshika mkono ili kuhakikisha watoto hao wanapata mahitaji ya msingi na malezi bora. Akizungumza na Wasafi Media wakati wa kupokea sehemu ya msaada huo, Mariamu aliishukuru kwa dhati baadhi ya wadau na taasisi ya Binti Asimame kwa kujitokeza na kumpa mahitaji muhimu ya watoto wake, akieleza kuwa msaada huo umempunguzia kwa kiasi kikubwa mzigo wa malezi, huku akitoa wito kwa wadau wengine kuendelea kumuunga mkono katika safari hii mpya ya malezi. Hii ni Wasafi Media kutokea hapa mkoani Tanga. Mimi ni Kelvin Beda.
Kwa majina naitwa Mariam Rashidi Shemaheze, nimetokea kijiji cha Kwamatuku, mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni. Nashukuru kikundi cha Mabinti Wasimame kwa kunipa sapoti. Nawashukuru. Kama kuna wengine wasimame, kama wataguswa wafanye kama walivyonifanyia hawa mabinti, na Mungu awabariki sana. Mungu awape waweze kunisaidia. Wameniletea zawadi, nguo za watoto. Mungu awabariki, wazidi kuniona na kunisaidia. Mahitaji ninayohitaji, chochote mtu ambacho atajaliwa kunisaidia nitapokea na nitashukuru.
Kwa majina naitwa Dr. Penieli Yohana, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya Magunga, ama kama inavyojulikana Magunga, lakini ni Korogwe Town Hospital. Ni kweli tulimpokea mama ambaye amejifungua watoto wanne, na tangu alipojifungua siku ile ya tarehe 8 ameendelea kupata matibabu, na kama mnavyoona afya ya mama imezidi kuimarika na watoto wanne mpaka sasa hivi wote wako katika hali nzuri, japo wakati wakijifungua wawili walikuwa kwa katika hali ya usalama kabisa, lakini wawili walikuwa na changamoto ya upumuaji, lakini mpaka sasa ni mmoja pekee ambaye bado yupo katika usaidizi wa kupumua. Kwa maana hiyo wote kwa pamoja wameendelea kuimarika na afya ya mama pamoja na watoto wote mpaka sasa wako salama. Na kiukweli ni tukio ambalo linatokea kwa mara chache sana, pengine inaweza isiwe katika kumbukumbu za hospitali ya Magunga ama kama ilishawahi kutokea, lakini kipindi cha nyuma kujifungua watoto wanne kwa wakati mmoja, kwa sababu kwa sisi binadamu kupata ujauzito wa kuanzia watoto wanne kuendelea ni kitu ambacho kinatokea kwa mara chache zaidi. Kwa hiyo ni tukio la baraka kwa upande wetu, lakini kama familia tunaelewa ni tukio ambalo linaweza likaleta baraka nyingi kwao, lakini pia wana uhitaji mkubwa kwa sababu ulezi, maamini malezi pamoja na makuzi ya watoto yanahitaji vitu vingi kwa pamoja. Kwa hiyo tunapoona kikundi kama hichi cha mshikamano, amini cha Binti Asimame, wameweza kuguswa na wamefika kwa ajili ya kutoa kile ambacho Mungu amewajalia. Tunaendelea kuwashukuru na kiukweli ni baraka kwetu na tunaendelea kuwashukuru, na kama wengine wataendelea kuguswa, basi tunaomba waendelee kuisaidia familia kwa namna moja au nyingine. Mathalan, tuzidi kumshukuru mbunge wa Korogwe mjini ambaye alifika pia kwa ajili ya kuendelea kumshika mama mtoto, amini kumshika mama mkono. Kwa hiyo tunazidi kuomba na wengine wazidi kuunga juhudi za mbunge, lakini pia na wadau wengine ambao wanaendelea kujitokeza.
Kwa majina naitwa Asha Maomba, Ni mkurugenzi wa taasisi yetu hii ndogo ya Binti Asimame ambayo inashughulika na masuala ya kumsaidia na kumnyanyua mtoto wa kike katika changamoto mbalimbali. Tulipopata taarifa ya binti mwenzetu kupata watoto wanne, tuliona ni baraka, lakini alikuwa anahitaji msaada wetu kwa namna moja au nyingine, kama ambavyo imekuwa ndio desturi yetu sisi kama kikundi cha Binti Asimame. Tukasema tujichange kwa vidogo vyetu hivi, ikiwemo nguo za watoto, kuna pampers, kuna taulo, kuna baby show, kuna sabuni za kuogea.